Inavyoonyesha Lukamba amechukizwa sana na Wasafi na kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe, lakini baada ya muda mchache tu aliufuta. Lakini nijaribu kusoma na nikasema nikusogezee hapa kile ambacho Lukamba alikiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika hivi: punguzeni roho mbaya, sisi wote ni watoto wa kimaskini, tunahangaika kwa ajili ya familia zetu. Leo hii mpo kwa ajili ya kuaminisha watu. Afa kaika neno ambalo kidogo ni gumu kulitaja hapa, ni tusi hili, na kuendelea kwa kusema hivi: ulipokuwepo kwenye event ungekuja kuniuliza mimi hilo swali, si mmepigwa marufuku sasa roho mbaya ya nini? Najihangaikia mwenyewe ila bado inawauma. Vitu kibao mnanifanyia na kaa kimya. Riziki anatoa Mungu, toka na wewe uje huku nilipo, halafu ndo utajua mmeshindwa kunisapoti. Acheni ila sio kuniongelea. Hapo akaweka neno ambalo kidogo ni gumu kulitaja, ni tusi. Sasa kuna kile ambacho kuna event inafanyika ya Chuchu Hans. Tafahamu hivi sasa Lukamba pia ameingia kwenye mambo ya Bongo Movie kuigiza huko. Sasa kile ambacho Chuchu Hans aliulizwa na moja ya watangazaji wa Wasafi ni pamoja na swala la kwamba tunaona umemchukua Lukamba kumsogeza huku ili aweze kujitafuta. Inaonyesha kama bado hajajitafuta. Sasa hilo swali ambalo aliulizwa Chuchu Hans ambaye amemchukua Lukamba kushiriki kwenye movie huenda limemchukiza Lukamba na kuamua kuandika ujumbe huo ambao nimekusomea. Kama vipi wangemuuliza swali hilo ye mwenyewe Lukamba na sio kumuuliza Chuchu Hans. Ina maana ni kama anajitafuta hivi. Lakini pia ameongelea kuhusu Wasafi kupigwa marufuku kucheza labda ngoma zake na vitu vingine kutokana na kile ambacho amekiandika hapo. Sasa nani kapiga marufuku? Na tunafahamu Lukamba bosi wake alikuwa ni Diamond Platnumz. Sasa huenda labda Diamond Platnumz ndio kapiga marufuku nyimbo za Lukamba kuchezwa, na yeye ndio hivyo ambavyo ameandika. Lakini baada ya muda mchache tu alifuta posti hiyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuacha maswali mengi kwa mashabiki. Huenda ni kweli saizi Wasafi hawasapoti kazi za Lukamba au kuna tatizo jingine hapo hatujafahamu, lakini inaenda hivyo kwa sababu mtangazaji aliuliza alikuwa ni mtangazaji anayetokea Wasafi, na swali hilo bwana limemboa kweli kweli Lukamba. Pia wewe unaweza ukaniachia maoni yako kile ambacho amekiandika Lukamba. Unahisi ujumbe huo ni kwa Diamond Platnumz lakini pia na Wasafi kwa ujumla? Niachie maoni yako. Na je, ni kweli Lukamba wamemzuia ngoma zake kucheza Wasafi? Hayo ni maoni tu ambayo unaweza ukaniachia wewe pia kupitia hapa hapa kwenye comment. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.